Shukuru kwa kuwasha umeme. Ni huduma nyingi za msingi tulikuwa tunazikosa. Kupitia umeme, huduma za msingi nadhani tumeanza kuzipata kuanzia pindi unavyowasha umeme. Hasa elimu, kwa kweli watoto wanasoma kutumia sola, na sola saa nyingine jua lisipowaka sola zinakata na watoto hawawezi kusoma. Pili, mitihani ya watoto tunaenda kuprinti Uwemba na kwa gharama kubwa. Kuanzia saizi nadhani hizo gharama tutakuwa tumepunguziwa. Huduma kama kusaga, tunasaga mashine ya maji. Mashine ya maji nayo inasumbua. Kwa saizi tutakuwa tunasaga hapa hapa. Na watu wengi saizi tunadhani watajitokeza kwa ajili ya kufunga mashine za umeme na mambo mengine kama furniture nini, tutakuwa tunahudumiwa kwa haraka. Watu wanaenda kulanda hadi mbao zao Uwemba huko zinazopatikana mashine za ulandaji. Kwa hiyo saizi nadhani zitakuwepo.
Jina langu naitwa Alto Manga. Mimi ni mkazi wa hapa, lakini hapa kuwasha kwa leo kwa umeme nakuta ni furaha sana, kwa sababu mimi nimesomea fani nyingi, yaani hapa ndipo ni seremala. Sasa mashine hapa hatuna, tunakwenda kulanda Uwemba kule, tunarudi hapa tayari unakuwa faida zile ambazo tutakupate kwa nani tunapata kidogo. Alafu hapa hapa mimi nafanya fundi wedding. Fundi wedding nimefanya sana nikiwa mjini. Sasa ukiwa kijijini hapa huwezi ukafanya vile, kwa sababu hata mashine kwa kufunga na kwa haipo. Kwa hiyo kwa ujumla, yani ni fursa kubwa sana kwa kuingia umeme hapa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tunayakosa, afu maendeleo yaende haraka. Sasa hivi yalikuwa yanakwenda kwa kuzorota kwa sababu ya nani, ya umeme hamna. Sasa hivi nafikiri mambo yote yatakwenda haraka na vijana wetu hata watapata ajira, yani watafanya kazi nyingi, na wengi huwa wanahamia mjini kwa sababu ya kufuata labda umeme na shughuli nyingi zinazopatikana kwa kutumia umeme ndio wanakuwepo, lakini wengi watarudi sasa hivi kijijini. Najua kijijini kutakuwa na maendeleo kama yanayotakiwa yote, tutakuwa tunashukuru kwa wenzetu kutuletea umeme.
Kwa pale ambapo wewe unataka kusafisha shamba lako, hatukuzuii. Ukikuta nguzo ya umeme, kwalia ile nguzo, kuizunguka kisahani. Zungusha kisahani ile nguzo ili moto utakapopita upite pembeni, usiiathiri ile nguzo, kwa sababu ikiungua huku nguzo chini itashindwa kushikilia nyaya, itaanguka. Ikianguka mnakosa umeme, na sisi hatuna kitu ambacho kinamulika kusema kwamba sehemu fulani hakuna umeme, inabidi tuanze kufanya patrol ya line. Kwa mpaka tuje tugundue ni sehemu gani kuna changamoto, mmeshakaa nini giza. Kwa hiyo ni vyema wewe mwananchi ambaye unasafisha shamba lako kwa kuchoma moto, kwalia kisahani. Umeshindwa kukalia kisahani, basi weka udongo ili ile nguzo iwe juu ya udongo, moto unapopita isiuathiri ile nguzo. Tunaelewana jamani? Ndio. Kitu kingine, kwenye ile mita yetu itakaa nje ya nyumba, kunakuwa na unit 10 za mwanzo ambazo tunakuwa tumekukopesha. Baada ya hapo utalipia zile unit, maisha mengine yataendelea. Na umeme ukishafika kwenye maeneo yenu, basi muishi na umeme vizuri. Tunaamini kwamba umeme ni moto mara moja. Unaondoka nyumbani kwako unaenda kufanya shughuli zako za kijamii, basi zima vitu vyako vya umeme, nenda kazini, ili ule muda ambao hauko unakuwa umeusevu ule umeme wako, unakuwa haugharamiki sana. So unaenda kazini, unaacha redio inawaka, TV inawaka, unaondoka umeenda kazini, ukirudi umeme unaisha, unasema oh, TANESCO wanatumia sana umeme wangu. Kwa ni matumizi yako tu wewe mwenyewe. Kwa hiyo umeme utakapokuja tumia vizuri ili ufurahie huduma ya umeme, isiwe gharama kwako. Sisi tunaamini nyinyi wananchi wa eneo hili ndo walinzi wakuu wa miundombinu yetu. Transformer zetu zile kuna vitu tunaviweka mule. Kwa siku hizi kumezuka wizi wa watu wanaiba vitu kwenye transformer. Na nimesema mule kwenye transformer ndo umeme unaenda kupozwa pale. Kwa hiyo wewe unaenda mtu anaenda kuchokonoa pale, ina maana anahatarisha maisha yake. Likilipuka lile uombi hata maji, tutakusanya majivu tutaenda kupeleka niagieni. Kwa hiyo tunaomba nyinyi muwe walinzi wa ile miundombinu ili iweze kuwanufaisha.
Historia siku ya leo katika kijiji cha Makanjaula. Tokea tunapata uhuru, kijiji hichi hakijawahi kuwa na umeme. Kwa siku ya leo, mimi binafsi namshukuru sana Mungu kwenye kuingia kwenye historia nikiwa kama diwani wa kata hii kupata kijiji hichi umeme. Lakini vile vile Ndugu zetu wa TANESCO, tunazidi kusema asante sana. Na mimi niwashukuru ofisi yote ya TANESCO kwa kunipa ushirikiano mkubwa sana mpaka leo tunafika hatima ya kuweza kuwasha umeme katika kijiji chetu cha Makanjaula. Niwaombe sana muendelee na moyo huo huo, lakini bado kama ambavyo mmesikia wananchi wetu wakizungumza, wanasema kwamba wamepata umeme na ninaamini wana furaha kubwa sana ya kupata hizo kilomita 4. Lakini tunaomba sana sana ndugu zetu wa TANESCO, mmewasikia wenyewe wananchi, basi tukishirikiana kwa pamoja, tukishirikiana na mheshimiwa mbunge, hichi kitongoji chetu na kijiji chetu chote cha Makanjaula kiweze kupata umeme. Kwa hiyo tuwashukuru sana ndugu zetu wa TANESCO na tuseme tunaomba muendelee kututembelea na popote pale panapokuwa kuna changamoto yoyote ya umeme katika kijiji chetu cha Makanjaula, basi tunawakaribisha.